Miongo miwili iliyopita, enzi za utawala wa Mfalme Tabu Mangala, alilisi mzimu wa sanamu ya nyoka toka kwa babu wa babu zake, sanamu ya Sopanga.
Zegele na kwa mugongo tuwilu kwetu kumabidebide kunyami ndodi kilemwaga ehe ukaangalage. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele kuliishi mfalme. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na sanamu Sopanga, mzimu mkali wa nyoka, nyoka mwenye siri nzito sana ya unga wa mangabe. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele kuliishi mfalme. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na sanamu Sopanga, mzimu mkali wa nyoka, nyoka mwenye siri nzito sana ya unga wa mangabe. Gadimba mwana Ndolele, Gadimba mwana Ndolele alikuwa mtoto katili sana mbele ya watu wake wote. Ehewa mwana Ndolele, atuga mwana Mangala, atuga Tabu Mangala alikuwa mtoto shujaa sana mbele ya watu wake wote. Ehewa mwana Mangala. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele.
Yaliyojiri sanamu ya Sopanga.
Mimi sio mjomba wenu.
Unasema nini mjomba?
Wewe sio mjomba wetu? Unamaanisha nini?
Tabu Mangala huyu aliyekuwa adui yetu mkuu amefanya nini?
Kizazi chake bado kipo hai na kimesalia katika ngome yetu ya Mwana Ndolele.
Nyinyi ni watoto wa mfalme, baba yenu ni Tabu Mangala.
Tabu Mangala?
Tabu Mangala. Ngome yake ilikuwa inaitwaje?
Vizuri sana. Kaka yetu Gadimba Gadiora Gadimba. Ngome yetu ya Mwana Ndolele iko hatarini. Lakini hutuambii wana familia, unatuficha sio?
Ndase, sitaki niusikie mdomo wako mchafu ukizungumza. Tafadhali niachie nifanye kazi yangu.
Mdomo wangu sio mchafu, maneno yangu ni sahihi, tena meupe. Unafikiri hatujui sio nini ambacho kinaendelea katika ngome ya Mwana Ndolele? Umefuata nini katika kile mile cha sanamu ya Sopanga?
Ndase, sitaki unifuatilie. Na kuzifuata nyao zangu ni sawasawa na kufuata nyao za simba. Utaumia.
Ah, Gadimba, bado hujajibu swali langu. Umefuata nini katika kile mile cha sanamu ya Sopanga? Ajabu sana. Inakuwaje mtoto wa mfalme wa ngome ya Mwana Ndolele anakuwa mpumbavu kiasi hichi?
Nashukuru sana kwa kulitambua hilo kwamba mimi ni mtoto wa mfalme ngome ya Mwana Ndolele. Na pia nashukuru kwa kuniambia mimi mpumbavu. Sawa. Lakini nakushangaa wewe kwa kimbelembele chako, kwa kujipendekeza kwako kwa baba yangu. Wewe si mtoto wa baba yangu, sio damu ya baba yangu. Unajipendekeza tu kwenye ngome ya Mwana Ndolele.
Sawa. Unaweza kuniambia baba yangu mimi ni nani?
Ndio, chunga ngobege.
Unaangalia sanamu ya Sopanga.
Mwali wetu tumuonda itumpamba mwali wetu tumuonda itumgera tumuonda mwali wetu kumdola itumuenda tumuonda mwali wetu kumuonda itumpambe tumuonda
Mwai wetu leo hiyo wetu muenda tumbone tumbone tumgereke tuenda tuareke. Mwana Ndolele,
Chagile mali wake wa mema. Mbona kuona umependeza sana mdogo wangu, unaelekea wapi?
na wapi pa kwenda pengine isipokuwa kwa kipenzi changu Gadimba Gadiola Gadimba.
Hivi mdogo wangu, huyo Gadimba umemfanya kama vile Mungu wako. Kutwa kiguna njia kwa Gadimba. Yaani sioni unachokifanya chochote hapa nyumbani.
Acha unafiki dada, tuseme hujui kama mimi nimeajiriwa kwa Gadimba?
Nicheke mie. Hivi wewe Gadimba anaweza akakuajiri mtu kama wewe? Una nini hasa mpaka Gadimba avutiwe kukuajiri wewe? Huna hata aibu. Afu eti unakaa unasema Gadimba kipenzi changu, Gadimba kipenzi changu. Hivi una uhakika Gadimba anakupenda kama jinsi unavyompenda?
Nina uhakika dada, Gadimba ananipenda.
Eti Gadimba ananipenda. Ingekuwa nakupenda sangesha kuoa. Na huo uchumba ni uchumba gani huu ambao hata kwao hujulikani?
Acha wivu wako dada, kwao unajulikana na ndio maana kila asubuhi naenda kwao.
Zalia mdogo wangu, hem tuliza kichwa chako. Wewe ni mdogo wangu. Sawa, tumezaliwa mama mmoja baba mmoja. Kwa maana hiyo mimi nikikwambia unaona kama vile nakuonea wivu. Mimi siwezi kukuona unapotea afu nikakuacha.
Sasa kuanzia leo naomba uniache Nomila, niache nipotee. Haya ni maisha yangu.
Nakusikitikia sana mdogo wangu. Kumbuka wazazi wetu wawili wameshakufa wote. Tumeachwa watatu tu, mimi, wewe na mdogo wetu Sekwa.
Unanipotezea muda. Tafadhali naomba uniache niwe kwa mpenzi wangu Gadimba.
Sola uke, sola uke, sola uke.
Wakulu oya. Wakulu oya. Wakulu oya.
Dada yangu Naligita, kwa kweli nimefurahi sana sana. Sikutegemea kama ungeweza kuonesha msimamo kama ule mbele ya mjomba wetu.
Sio mjomba wetu, ni askari wa baba yetu Ndeleza Kinyogole.
Ni kweli askari wa baba yetu. Dada yangu Naligita, unajua tena mazoea yana tabu.
Kaka Atuga, mimi nimepania kuirejesha hadhi ya baba yetu iliyopotea ya Tabu Mangala.
Hata mimi dada Naligita nimepania kwenda kuisaka hiyo sanamu ya Sopanga na kutia mkononi unga wa magabe. Lakini dada, hivi unavyomtizama huyu askari wa baba yetu Ndeleweza Kinyogoli, anaweza kuturuhusu tuondoke leo?
Leo? Kwani kuna ulazima gani tuondoke leo hii?
Mwana Ndolele,
Chagile mali wako wa mema.
nini kimempata Ndase?
Ndase kapigwa na kakake Gadimba Gadiola Gadimba katika kilemile cha sanamu ya Sopanga.
Unasema nini kimempata dada Ndase?
Ndase kapigwa na kakake Gadimba Gadiola Gadimba katika kilemile cha sanamu ya Sopanga mpaka kazimia.
Nini chanzo cha ugomvi wao Bongwa?
Hata sielewi.
Ndase! Ndase mwanangu. Ndase. Bongwa, kapatwa na nini mwanangu?
Ndase kapigwa na Gadimba katika kilemile cha sanamu ya Sopanga mpaka kazimia.
Gadimba?
Dada, linalowezekana leo lisingoje kesho, kwa sababu kadri tunavyozidi kukaa inawezekana hiyo sanamu ya Sopanga ikawekwa mbali na kuongezewa ulinzi zaidi.
Sidhani kama Ndeleza Kinyogole anaweza kuturuhusu tuondoke leo hii.
Maneno yako ni kweli kabisa dada yangu, lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Tuondoke kwa kutoroka.
Sola uke.
Wakulu oya.
Sola uke.
Wakulu oya.
Sola uke.
Wakulu oya. Sasa Naligita, nenda kaandae vitu vyote kwa ajili ya safari yetu.
Sawa kaka Atuga.
Ngome ya Ndolele, jiandaeni kukabili kizazi cha Tabu Mangala. Ni watoto wawili, Atuga na Naligita, lakini kwenu ni zaidi ya watu wawili. Lazima ngome ya mwana Mangala irudi. Taka mstake.
Gadimba amenipigia mwanangu mpaka kazimia.
Usiseme mwanao, sema mwenetu, mimi na wewe.
Ushirika mimi na wewe umeanza tangu lini? Tumeanza lini?
Ushirika upo Wanja, hata kama hutaki. Ushirika umeletwa na marehemu Gadiola Gadimba Ndolele aliponioa mimi mke mkubwa, wewe mke mdogo.
Mwana Ndolele.
Shagile mali wake wa mema.
Mwana Ndolele.
Shagile mali wake wa mema.
Mwana Ndolele.
Shagile mali wake wa mema.
Bongwa.
Naam mtukufu.
Mnyanyue Ndase mpeleke kwa mganga Somoe, mtabibu wetu wa ngome yetu wa Mwana Ndolele, ili endelee na matibabu.
Sawa mtukufu.
Mama yangu wa Hindi na mama Wanja, haina maana yoyote kugombana mbele ya Bongwa na Kizabu. Kizabu, tafadhali tupishe.
Vipi dadangu Nalikita? Kila kitu kiko tayari?
Kila kitu tayari nishatayarisha kaka Tuga.
Basi inatakiwa tuondoke. Si unaona nafasi ndio hii, hatutaki tupoteze nafasi.
Gadimba, umegombania na nini na Ndase mpaka kumpiga na kufikia hatua hii ya kuzimia?
Mdogo wangu Ndase amenitukana, nikaona hakuna jinsi yoyote zaidi ya kumwadhibu.
Matusi gani alokutukana wewe?
Ni tusi kubwa sana kiasi kwamba mimi mwenyewe siwezi kulisema.
Tusi gani hilo? Sema.
Siwezi kulisema. Sio lazima.
Gadimba, Gadimba. Wahindi, umemwona mwanao? Mmechokoza vita hivi na utashindwa kuvituliza.
Wanja, kuwa na busara, kuwa na busara, huu ugomvi wa watoto.
Unaangalia Sanamu ya Sopanga.
Sawa.
Mama, kwani dada Ndase kafanya nini?
Hujasikia? Gadimba amempiga Ndase mpaka kazimia.
Kaka Gadimba ana roho mbaya. Sijawahi kuiona. Ni kweli dada Ndoza. Mr. Manager kuzaliwa naye. Sijui kwa nini nilizaliwa naye. Hata na mimi nashangaa sijui kwa nini nilizaliwa pamoja na kaka Gadimba. Labda namchukia dada Ndase kwa sababu kuzaliwa naye tumbo moja. Sio sababu. Sio sababu Katalia. Mara ngapi sisi anatuonyesha roho mbaya na kikatili? Labda kwa sababu sisi ni watoto wa kike. Hapana. Mbona hata kaka Diko anamchukia? Mbona kaka Diko sio mtoto wa kike? Namchukia Gadimba, Gadiola Gadimba. Namchukia.
Unaangalia Sanamu ya Sopanga.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza nikajikuta nimesahau. Hivi kitu gani kilichomkuta Ndasi?
Mdogo wangu we. Ngome Mwana Ndolele sasa hivi imewaka moto. Amepigwa na kakake Gadimba Gadiola Gadimba.
Gadimba alivyokuwa na roho mbaya.
Watu wote tunamuogopa. Amemfanyia nini Ndasi?
Kuna hata anayejua mdogo wangu Nolika. Mimi mwenyewe nimeitwa tu, nikakabidhiwa mgonjwa, nimtibie mpaka atakapopona.
Kazi yako wifi yangu Somoe ni ngumu sana.
Mimi mwenyewe nafanya kazi hii kwa ajili ya shindikizo la kakaangu Jiko. Lakini ingekuwa ni mimi mwenyewe ningeshaacha siku nyingi sana.
Dada Somori, utaacha kazi hiyo kwenye ngome ya Mwana Ndolele, ila itakubidi uendelee na kazi yako ya uganga uliorisishwa na marehemu baba yetu.
Chagile mali wake wa mema. Asante.
Samahani mpenzi wangu Gadimba, kuna kitu nataka nikwambie.
Bila shaka waweza kuendelea.
Kwa nini umempiga vile mdogo wako Ndasi mpaka akafikia hatua ya kuzimia?
Ni mambo ya familia, upaswi kuyajua.
Lakini wewe ni mpenzi wangu Gadimba na tuna mpango wa kufunga ndoa.
Sawa Zari. Lakini mimi bado sijakuoa na haujaingia kwenye ukoo wa mfalme Mwana Ndolele.
Mwana Ndolele.
Chagile mali wake wa mema. Zaria, tafadhali naomba utupishi kidogo, tuna maongezi.
Mdogo wangu Nolika na wifi yangu Nemera, naomba msogee hapo nyuma kidogo. Pole sana Ndasi.
Nimeshapoa. Hivi ni nini kimenipata mpaka nimefika nyumbani kwako, mganga wa ngome yetu ya Mwana Ndolele?
Umepigwa na kakaako Gadimba Gadiola Gadimba mlipokuwa kwenye kilemela cha sanamu ya Sopanga.
Mama na Kataria wako wapi?
Mwana Ndolele,
Chagile mali wake wa mema.
vipi mwanangu Gadimba? Kuna taarifa gani? Mbona unatushtua?
Poleni sana, msishtuke. Kataria yuko wapi?
Ndoza,
Yabe mama.
mwenzi Katalia yuko wapi?
Anakuja.
Huyu Katalia mzembe sana. Katalia! Katalia! Kwani mwanangu Gadimba huwezi kuongea mpaka awepo Katalia?
Hapana mama, siwezi kuongea kwa sababu ni jambo linalohusu familia yetu.
Mwana Ndolele.
Chagile mali wake wa mema.
Muda wote huu ulikuwa wapi?
Nilikuwa najiandaa kwenda kuteka maji.
Yaani wafanyakazi wote tuliowaajiri hapa, wewe unakwenda kuteka maji kwa nini?
Samahani kaka.
Apita ukae. Msichana mzuri lakini hauna faida yoyote katika ngome ya Mwana Ndolele.
Basi amekwisha mwanangu Gadimba, msamehe. Haya, tuambie ulichotuitia.
Aha. Asante sana.
Ndase. Ndase.
Unasemaje? Unasemaje Somoe?
Najua sababu ya kwa nini kakako amekupiga.
Umejuaje?
Mimi ni mganga katika ngome ya Mwana Ndolele. Kizazi cha Tabu Mangala sikiko hai, sio?
Ni kweli kiko hai na kimejipanga kuja kulipiza kisasi katika ngome ya Mwana Ndolele.
Sasa ukimwachia jambo hili kakako Gadimba Gadiola Gadimba, ngome ya Mwana Ndolele itaenda kuanguka.
Sawa, nimekuelewa mganga Somoe.
Himaya yetu ya Mwana Ndolele iko hatarini kupinduliwa.
Pinduliwa?
Inataka kupinduliwa na nani kaka?
Kizazi cha Tabu Mangala, adui yetu mkuu, bado kipo hai na kinajipanga kuipindua ngome yetu ya Mwana Ndolele.
Lakini kizazi chote cha Tabu Mangala kiliangamizwa na kuuawa kipindi cha vita ya mapinduzi.
Mama, huyo Tabu Mangala ndo nani?
Katalia alikuwa adui mkubwa wa babako. Walikuwa wanagombania madaraka.
Ina maana kizazi cha Tabu Mangala kinataka kurudi tena madarakani?
Ndiyo wadogo zangu, na hilo ndo tatizo ambalo liko mbele yetu.
Mwanangu Gadimba, hizo habari wewe umezipata wapi?
Taarifa hizi nimezipata kwa Kizabu, ameletewa maono na mizimu ya Mwana Ndolele.
Gadimba, anachosema Kizabu ni lazima kiwe kweli.
Sasa tutafanya nini mama? Kaka, tangaza vita.
Hapana mdogo wangu Ndoza, kwa sababu hatufahamu hicho kizazi kinaishi wapi.
Basi ufanyike msako nyumba hadi nyumba.
Wanangu, msiwe na haraka. Gadimba, nenda katoe taarifa kwa mlinzi mkuu wa Twike.
Sawa mama, nimekusikia, nitafanya hivi. Tagile mali wake wameanguka.
Samahani kama nitakwaza kipenzi changu Gadimba.
Bila samani Zaria, nini kimetokea?
Mimi nataka kujua kwa nini umempiga dada yako Ndasi.
Jeuli, jeuli ndio imemponza.
Ni jeuri tu au kuna tatizo lingine unanificha?
Umetumwa kuja kuipeleleza ngome ya Mwanandolele ama upo Mwanandolele kwa sababu ya kipenzi chako Gadimba, Gadiola Gadimba?
Samahani mtukufu, sikujua kama nitakuuzi, ndio maana nikatanguliza msamaha.
Ebu acha uchimvi wako, unachimba chimba nini hapa?
Lakini mimi ni mpenzi wako Gadimba, napaswa kujua ili niweze kukusaidia.
Utanisaidia nini wewe? Mwanamke unisaidie mimi? Ah, toka toka, nimekuambia. Mtu ana matatizo yake, afu mwanamke anamletea habari zake za mapenzi mapenzi.
Gadimba, Gadiola, Gadimba, sasa umefikia mwisho wako.
Dadangu Ndase, unataka kufanya nini?
Nataka kukuua, nataka kutoa uhai wako.
Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele kuliishi mfalme. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na sanamu Sopanga, mzimu mkali wa nyoka, nyoka mwenye siri nzito sana ya unga wa mangabe. Naligita binti mrembo, Naligita mrembo sana, alitumia uzuri wake katika kurejesha ngome ya baba yake, ehe ya mwana Mangala. Ndase mwenzie Ndoza, Ndase na dada Ndoza walikuwa mabinti waliopigania ngome ya baba yao, ehe ya mwana Ndolele. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele kuliishi mfalme. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na sanamu Sopanga, mzimu mkali wa nyoka, nyoka mwenye siri nzito sana ya unga wa mangabe. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na mfalme. Katika ngome ya Ndolele kuliishi mfalme. Katika ngome ya Ndolele kulikuwa na sanamu Sopanga, mzimu mkali wa nyoka, nyoka mwenye siri nzito sana ya unga wa mangabe. Zegele na kwa mugongo tuwilu kwetu kumabidebide kunyami ndodi kilemwaga ehe ukaangalage.